Dalili namba 1 ni kuchoka, na zifuatazo ni dalili za mimba ya wiki 5. Dalili namba 1 ni kuchoka. Unaweza kujisikia uchovu sana bila sababu maalum. Hii ni kwa sababu mwili wako unafanya kazi kwa bidii kuimarisha ukuaji wa mimba. Dalili namba 2 ya mimba ya wiki 5 ni kichefuchefu na kutapika. Unaweza kuanza kuhisi kichefuchefu katika wiki ya 5 hasa asubuhi. Ingawa si kila mwanamke hali hii inamshika, lakini kwa wanawake wengi huwa wanahisi vichefuchefu. Dalili ya tatu ya mimba ya wiki 5 ni mabadiliko katika maziwa. Maziwa yako yanaweza kuanza kubadilika kidogo kwa rangi na ukubwa kutokana na mabadiliko ya homoni mwilini. Kwa baadhi ya wanawake watahisi maziwa yanawasha, wengine maziwa machuchu zitavimba, na wengine watajihisi maziwa yamekuwa makubwa, kwa sababu kipindi hiki mwili unakuwa unaandaa mazingira ya mtoto anayekuja akute maziwa yako tayari kwa niaba ya kunyonya. Na dalili namba 4 ya mimba ya wiki 5 ni kukojoa mara kwa mara. Katika kipindi cha wiki 5 unaweza kuhisi haja ya kukojoa mara kwa mara kuliko kawaida. Hii ni kawaida kwa sababu ya ongezeko la damu katika mfumo wako wa mkojo. Ongezeko la mfumo wa damu linasababisha utengenezaji wa mkojo kwa haraka. Pia homoni zinasababisha mzunguko wa damu kuongezeka, hivyo kurahisisha ule uwezekano wa kuchuja mkojo kwa haraka zaidi. Hivyo mama atajihisi anakojoa mara kwa mara. Dalili nyingine ya mimba ya wiki 5, dalili ya 5 ni kuvimba kwa matiti. Matiti yako yanaweza kuanza kuvimba na kuuma. Hii ni mojawapo ya dalili ya kawaida ya ujauzito wa wiki 5. Dalili namba 6 ya mimba au ujauzito wa wiki 5 ni mabadiliko ya hali ya kihisia. Unaweza kujisikia hisia za kubadilika badilika kama vile furaha, wasiwasi, hata huzuni. Kuna kipindi unaweza kuwa na furaha sana bila sababu, unaweza kuwa una huzuni bila sababu, au unakuwa na wasiwasi. Na dalili ya mimba ya wiki 5, dalili namba 7 ni maumivu ya kichwa. Unaweza kupata maumivu ya kichwa mara kwa mara kutokana na mabadiliko ya homoni mwilini. Dalili ya 8 ni kupata choo kwa udhaifu. Unaweza kuhisi kufunga choo au kutopata shida kukojoa au kutokana na mabadiliko ya homoni. Dalili namba 9 ni kupata maumivu ya tumbo. Unaweza kuhisi maumivu kama ya hedhi katika tumbo la chini ambayo yanaweza kusababishwa na mabadiliko ya mfumo wa uzazi. Utaanza kuhisi chini ya kitovu panauma au mvuto fulani. Hali hii ni kawaida katika mimba ya wiki 5. Na dalili ya mimba ya wiki 5 na dalili namba 10 ni kutokwa na damu. Baadhi ya wanawake wanaweza kupata dalili ya mimba dalili ya kutokwa na damu. Kutokwa na damu ya kutupwa au inaitwa kutokwa na damu ya nidhamu, ambayo ni dalili ya kawaida ya kujiandaa kwa mimba. Yaani mwanamke katika kipindi hiki cha wiki 5 anakuwa anatoka damu, kwa sababu kipindi hiki huwa ni kipindi ambapo unakuta mimba inajishikiza vizuri katika ule ukuta wa uzazi, ambapo hali hii husababisha michubuko katika ukuta wa uzazi na kusababisha damu zinakuwa zinavuja kidogo kidogo. Hitimisho, ingawa dalili hizi zinaweza kutokea kwa baadhi ya wanawake wanaopata mimba ya wiki 5, ni muhimu kuzingatia kwamba kila mwanamke ni tofauti na anaweza kuzipata au kutozipata. Ikiwa una wasiwasi wowote au unahisi dalili zako ni tofauti sana, ni vyema kushauriana na daktari au mtoa huduma ya afya ili kupata maelezo na ushauri sahihi. Asante na karibu tena.